Uhali gani mtazamaji wa Uchaguzi TV, ni kukaribisha katika kipindi cha magazetinileo, kipindi ambacho kinakufahamisha habari mbalimbali zilizojiri katika magazeti ya hapa nchini Tanzania, tukikufahamisha zile habari zilizojiri kwenye kurasa za mbele na kurasa za mwisho za magazeti hayo. Leo ni siku ya Jumatatu tarehe 25 mwezi Novemba 2024 na mimi naitwa Hussein Makame. Karibu na mtazamaji wa Uchaguzi TV. Sasa tuanze kuyapitia magazeti ya siku hii ya leo, tukianza na gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele linaongozwa na habari inayosema Rais Samia ataja yaliyomuimarisha, asema anazingatia mambo matatu kuongoza, sababu kutunukiwa shahada ya heshima zatajwa. Ni habari ikiandikwa ukurasa huo kwanza gazeti hili la Habari Leo, na ikipamba na habari picha hapa inamuonesha Rais Samia Suluhu Hassan akitunukiwa shahada ya udaktari wa heshima katika uongozi ya Chuo Kikuu Mzumbe na mkuu wa chuo hicho Dr. Ali Mohamed Shein kwenye mahafali ya 23 mkoani Morogoro hiyo jana. Shahada hiyo ni ya kwanza katika ngazi hiyo ya uongozi kutolewa na chuo hicho cha Mzumbe tangu kilipoanzishwa. Ni habari picha ikipamba ukurasa huo mbele. Habari nyingine inasema korosho za trilioni 1.1 zauzwa minada 7. Ni habari bila shaka kutoka huko kusini, mambo ya korosho hayo. Na habari nyingine anasema Tanzania yaanza kunufaika ushiriki G20. Ni habari imeandikwa ukurasa 4 wa gazeti hili la Habari Leo. Na habari nyingine anasema wadau wataja changamoto gharama bima ya afya. Na nyingine anasema Muhimbili kuanza kupandikiza ini. Ni habari njema hiyo kwa hospitali hiyo inavyoendelea kubobea katika masuala mbalimbali, na sasa inakwenda kupandikiza ini. Bila shaka mambo yatakwenda vizuri kabisa kwa sekta hiyo ya afya huko katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Na Janabi naye ashauri mambo 6 kuepuka magonjwa. Ni mambo gani hayo? Yapo ndani, yameandikwa katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Habari Leo. Na gazeti la Habari Leo katika habari za michezo na burudani na pamba na habari inayosema Simbu Magdalena watamba Afrika, JKT yachezesha Kwata Prisons na Shime awaza makubwa wa AFCON. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huo na ikipamba na habari picha hapa ikionyesha mwanariadha Alphonce Simbu katikati hapa akiwa na wanariadha wenzake Difei Abo Galato wa Ethiopia pamoja anaonekana hapa kushoto na Lamedi Alhadi wa Algeria baada ya kuvalishwa medali na mkuu wa majeshi wa Nigeria Jenerali Christopher Musa katika michezo ya majeshi ya Afrika AMGA 2024 inayoendelea huko Abuja nchini Nigeria. Ni picha nzuri kabisa hapa ikipamba huyu Alphonce Simbu akionekana hapa amepeperusha bendera ya Tanzania katika michuano hiyo. Haya, tuliangalia sasa gazeti la Majira katika ukurasa wake wa kwanza linaongozwa na habari inasema Mzumbe yasema yaliyofanywa na Dr. Samia ni makubwa kipindi chake cha uongozi, yasema ndiyo sababu ya kumtunukia udaktari wa heshima. Ni shahada ya kwanza tangu kuanzishwa kwa chuo na sasa afikisha shahada 6. Ni habari ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Habari nyingine inasema ushiriki wa Samia G20 wainufaisha Tanzania na wadaiwa kupasua vioo treni SGR kwa mawe wakipima kasi yake. Ni habari ikisikitisha kabisa ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza ikisema watu wawili wahojiwa na polisi kwa kutuhumiwa kuharibu kwa kuvunja vioo viwili vya treni ya mwendokasi SGR kwa kutumia mawe. Eti wanasema walikuwa wanapima mwendokasi wa hii treni wakapiga mawe waone kama itakwenda kwa kasi, kwa maana mawe yale yatashindwa kuipata ile treni au vipi. Sasa hii ni mambo ya ajabu kabisa ndugu yangu mtazamaji wa Uchaguzi TV. Ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Majira. Habari nyingine inasema kamari kwa watoto ni sawa na kutumia dawa za kulevya. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 15 wa gazeti hili la Majira. Gazeti la Majira katika habari za michezo na burudani, Simba yatamba kuwatandika wa Angola kombe la shirikisho, Yanga yaitia mkwara Al Hilal, mashabiki waitwa kwa Mkapa. Ni habari kwa Mkapa, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho gazeti hili la Majira. Naam, sasa tuliangalia gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa kwanza linaongozwa na habari inayosema Rais Samia ataja mambo matatu anavyoongoza nchi. Ni habari ikipamba ukurasa huu wa kwanza. Na habari nyingine inasema Dr. Biteko atangaza mazuri CCM mkoani Geita, na serikali yatangaza mapumziko uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unatarajiwa kufanyika siku ya Jumatano tarehe 27 ya mwezi huu wa 11. Na habari nyingine inasema makala asema CCM haihitaji mbeleko wala kubebwa, ni habari ikiandikwa ukurasa 3 wa gazeti hili la Uhuru. Gazeti la Uhuru katika ukurasa wa nyuma, Yanga ni ubabe tu Afrika, Verstappen bingwa wa dunia Formula 1, ni habari ikizungumzia michuano hiyo ya mbio za magari. Kibabe sana Taifa Stars na ijue ishu ya Camavinga, ni habari ikizungumzia kiungo huyu mkabaji wa timu ya Real Madrid. Guardiola afunguka, ni kocha huyu wa Manchester City amefunguka nini jana baada ya kipigo cha bao 4-0 kutoka kwa Tottenham Hotspur huko nchini England. Haya, sasa tuliangalia gazeti la Mwanahabari. Gazeti la Mwanahabari linaongozwa na habari inayosema Rais Samia atoa somo uongozi bora, atunukiwa shahada ya udaktari wa heshima ya uongozi, aeleza uongozi wake katika kufanya maamuzi ya kukabiliana na changamoto, apongeza michango ya awamu za uongozi zilizotangulia na kuwezesha taifa kuwa lenye utawala bora. Ni habari ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwanahabari. Naam, habari nyingine inasema Dr. Biteko abainisha CCM imejipanga kushinda, asema inataka ushindi wa heshima na kuleta maendeleo kwa wananchi. Ni habari ikiandikwa ukurasa huu wa kwanza, ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanahabari. Habari nyingine inasema elimu zaidi inahitajika katika matumizi ya kemikali, asema SACP Katabazi. Ni habari ikiandikwa ukurasa huu wa kwanza. Tanzania Burundi za kubaliana kuimarisha mpaka wa kimataifa. TAKUKURU Arusha yaangazia utekelezaji miradi ya bilioni 32.14. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanahabari. Haya, habari za michezo na burudani, gazeti la Mwanahabari. Ramovic apewa mtihani wa kwanza. JKT Tanzania ibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Prisons. Kocha mpya Man United amtaja Victor Gyökeres. Ni habari ikiandikwa ukurasa huu wa mwisho gazeti hili la Mwanahabari. Na habari nyingine inasema Dodoma Jiji ya ila kichwa KMC bao 2-1 huko Jamhuri, bila shaka ni hapa katika jiji la Dodoma. Haya, katika ukurasa wa kwanza gazeti la Mwananchi sasa tuliangalie, inaongozwa na habari inayosema yaliyomkomaza Rais Samia, asimulia mambo aliyopitia katika safari yake ya siasa ambayo yamemjenga kutatua changamoto za wananchi. Chuo Kikuu Mzumbe nacho cha mtunuku shahada ya udaktari wa heshima. Ni habari ikiandikwa ukurasa huu wa kwanza, na pamoja na habari picha ikionyesha Rais Samia Suluhu Hassan akionyesha shahada yake kwa bila shaka washiriki katika mahafali hayo ya Chuo Kikuu Mzumbe. Wasomi wasema janga la Kariakoo ni somo. Ni habari kipama na habari picha ya gorofa hilo ambalo limeanguka huko Kariakoo. Viongozi wa dini watoa angalizo uchaguzi 2025. Ni habari ikiandikwa kutoka huko Moshi, ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele hapa katika gazeti la Mwananchi. Muhimbili kuanza upandikizaji ini ni habari njema ambayo tumeshaiona katika magazeti yaliyopita. Namna sasa tuliangalia gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa kwanza linaongozwa na habari inayosema hawatapumua, Ramovic aeleza mkakati wa siku 8 mazoezini. Ni habari ikipamba na habari picha ikionyesha wachezaji wa Yanga hapa wakiwa mazoezini. Habari nyingine inasema Fadlu Bravo inafia hapa. Ni habari ikizungumzia mchezo wa Simba huo na Bravo hao ambao wanategemea kucheza ndani ya wiki hii. Na habari nyingine inasema Mgunda alia na striker wake, ni striker gani huyo? Na nyingine inasema Arteta ataka kutoa ushahidi. Ni ushahidi wa nini? Ni habari ikiandikwa ukurasa huu wa kwanza gazeti hili Mwanasport. Na habari nyingine inasema mwisho wa enzi, ni swali likiulizwa hapa katika ukurasa huu kuhusiana na timu ya Manchester City ambayo jana ilipata kichapo kingine cha bao 4-0 kutoka kwa Tottenham Hotspur katika ligi nchini England. Sasa Guardiola anaonekana hapa ameshika upara wake na wachezaji wamekata tamaa katika kichapo hicho, wakionekana hapa katika ukurasa huu wa mbele gazeti hili la Mwanasport. Na kufikia hapa niseme sina la ziada katika kipindi hiki cha magazetini leo kutoka hapa Uchaguzi TV. Mimi naitwa Hussein Makame. Kwa heri.